Karibu Haji uzungumze na wanahabari. Najua leo wana hamu ya kusikia mambo mengi sana na wana maswali hawa kama kawaida yao.
Salamu alaikum, habari za mchana. Naamini wote tuko wazima na nashukuru uwepo wenu ambao umeujaza mkutano huu. Kupitia kwenu, kama alivyosema afisa habari wetu, nataka kuongea na wananchi wa Tanzania, wapenzi wa mpira, hususan wanachama na washabiki wa mabingwa mara 27 wa nchi yetu hii. La kwanza kabisa, tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa jaha yake yeye kutuwezesha juzi kushinda taji la awali la msimu. Hili ndio huwa linakuwa taji la kwanza la msimu, na sisi alhamdulillah tumeshinda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ukizingatia sio tu tumeshinda, lakini tumecheza vizuri, lakini pia tumewafunga watani wetu wa jadi. Kwa hiyo kuna raha za aina nyingi kushinda taji kwa kuwafunga watani wako. Lakini kipekee tuwapongeze wachezaji wetu wote pamoja na benchi la ufundi kwa kuja na strategy sahihi za kiufundi na kuweza sio tu kushinda lakini kucheza vizuri sana. Ukiangalia statistics za mechi zinakuonyesha wachezaji wetu walikuwa katika ubora mkubwa, ubora uliochangiwa na uwezo wao, lakini na maarifa ya kiufundi na kimbinu walionalo benchi la ufundi chini ya Profesa Nabil. Kwa hiyo tunawapongeza sana wachezaji wetu, kiukweli walizikosha nyoyo za wananchi wa nchi hii. Lakini hapa lazima tutoe shukrani kwa viongozi wote, hususan kamati yetu ya utendaji chini ya Profesa Msolla, kwa maana Dr. Mshindo Msolla, watendaji wote wa klabu hii wakiongozwa na ndugu yetu Senzo Mazingiza, lakini na wadhamini wote wa Yanga chini ya mdhamini wetu mkuu SportPesa, lakini na mwamba anayetubeba na kutusaidia ndugu zetu wa GSM. Hawa ndio walikuwa behind na maandalizi yote ya juzi. Nafasi ya mwisho ya shukrani tunazipeleka kwa wanachama na washabiki wetu wote waliokuja uwanjani na wale ambao kwa namna moja au nyingine hawakuwepo uwanjani, aidha walikuwa nje ya Dar es Salaam au walikuwa na ishtighali nyingine za kilimwengu. Wale waliotushangilia kwa dakika 90 na wale ambao waliokuwa majumbani au sehemu nyingine, lakini wakatuombea dua na sala zao. Always mipango ya kibinadamu lazima ikokotwe na dua na sala ndio ifanikiwe. Kwa hiyo tunawashukuru sana wanachama na washabiki wa Young Africans kwa kutusupport na kutuombea. Lakini tuwapongeze na walioandaa mechi ile pamoja na changamoto zilizokuwepo, hususan wakati wa kukabidhiwa taji letu. Lakini sisi tunaziona ni challenges tu za mpira, lakini kusema kweli maandalizi mengine yalikwenda vizuri na tunawashukuru sana TFF pamoja na bodi ya ligi. Sasa sherehe zimeisha, iliyobaki ni mautani utani, hatuna sherehe.
Kwa sasa hatuhitaji sherehe. Tumesherekea juzi siku kucha, jana. Sasa tunakwenda kuanza ligi kuu. Na leo mnafahamu timu imeondoka kuelekea manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Ameondoka kamili wachezaji 25 na benchi zima la ufundi na baadhi ya viongozi. Na sisi wengine kesho tutakwenda kuungana na kikosi. Leo kwa sababu ya mkutano huu ilibidi tuahirishe kusafiri pamoja na timu. Tunakwenda kuanza ligi kuu. Wote tunajua wanayanga, miaka 4 mfululizo hatujashinda taji hili la ubingwa wa ligi kuu. Kiu kuu ya mwanayanga safari hii haikuwa jambo lingine lolote isipokuwa kushinda hii ngao ya jamii, ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa FA, Mapinduzi Cup. Ndio mataji tuliobaki nayo matatu. Moja tumelishinda juzi, moja sisi tunalitetea, mawili wanayo wapinzani wetu. Na haya ni mataji mama ya mama ya Yanga. Na mataji mama kwa nini? Wote mnafahamu Young Africans ndio club ambayo ina mataji mengi kupita klabu yoyote Tanzania, hususan hili la ligi kuu. Sasa miaka 4 kwa ukubwa wa klabu hii ni dhambi kubwa kuendelea tena mwaka mwingine kusubiri. Itakuwa ni dhambi kubwa. Benchi la ufundi na wachezaji wanajua mahitaji ya wanayanga msimu huu. Kwetu sisi kila mechi itakuwa ni fainali. Ubora wa wachezaji wetu hamna mtu anaweza akadoubt. Walikuwepo watu wawili watatu tulivyopoteza mechi na wa Nigeria, wakaandika andika na kuwaponda wachezaji wetu na kuponda benchi letu la ufundi, lakini wote mnajua uwezo wa wachezaji wetu. Kila mmoja ameona, kuanzia Juma Shabani, kuanzia Shomari Kibwana, Diarra. Hapo kuna wachezaji wengine upande tu wa huku kulia na kushoto wako nje, kina Brighton Mustafa naumwa, lakini pale katikati shughuli imeiona ya Mwamnyeto na Dickson, lakini bado kuna watu wako nje, kina Ninja pale mido pale, ukija ndio balaa. Mukoko yuko nje, lakini kaanza Bangala holding pale pamoja na Aucho. Yule Aucho ni kama master hivi. Wale mnapata kumuona Charles Boniface Mkwasa, kocha wa zamani wa Yanga na timu ya taifa akicheza, ni ile ile anafanya, piga hivi, mashimo matupu. Ile accuracy zake huwezi kuipata sehemu nyingine. International midfielder wa Uganda, the Cranes, kwa miaka mingi ana experience. Bangala ni super holding. Wakati mwingine wanamchezesha wale wa Kongo, wakati mwingine anakuja kucheza central defender, wakati mwingine anakuja kucheza holding pale. Lakini bado kuna Tonombe yuko nje. Kazi ya Feitoto ilikuwa ni failasufi wa Arabu wanasema. Ananyumbulika, anadarsisha, hachezi. Kuna mtu anacheza mpira pia anatoa darsa. Kama unaona wale maustadhi wakaa kwenye madrasa kule wanadarsisha darsa, anatoa, anasema, anafanya hiki, anaingiza, anatoa. Alikuwa kama anaunyumbulisha ule mpira. Ukienda huko pembeni kina Jesus kazi yake mmeona. Lakini pale tuna watu Makambo na Mayele, hebu fikirieni. Lakini bado kina Saido wako nje. Una question ubora wa wachezaji wa Yanga. Ni kweli tumepoteza Champions League, tumetolewa, that's the football. Malengo yetu ya kutimia football. Lakini usiseme kwamba Yanga ni dhaifu, Yanga ovyo kwa kupoteza michezo ile miwili mitatu.